E bana, Depu bwana, huyu mchezaji mpya wa Yanga, striker la magoli ambaye toka jana nimeripoti taarifa zake kwamba ashamalizana na Yanga muda mrefu sana na itabaki hivyo, hakuna mabadiliko yoyote. Sasa leo nimekuja kukupa taarifa tu ya kwamba Depu ameshatua Tanzania. Ameshatua Tanzania muda mrefu sana na ameshawasili Zanzibar ambako kambi ya timu ipo huko. So naamini anataka kushuhudia mchezo wa leo ambapo Yanga leo watacheza mchezo wa nusu fainali ya pili mara baada ya jana mtani wake Simba kukunyutwa na Azam na kutupwa nje ya mashindano hayo ya Mapinduzi Cup. So leo hii yeye Depu atakuwepo pale kwenye uwanja wa Amani Complex, New Amani Complex kwa ajili ya kushuhudia mechi hiyo ya nusu fainali ya pili ambayo itapigwa nayo majira ya saa 2:15 usiku, ambapo itawakutanisha Dar es Salaam Young Africans akikutana na swaiba wake wa karibu sana Singida Black Stars, mechi ambayo wengi wanaitazama kwa jicho la vile wanavyoona, lakini kwa mimi, kwa sababu ni mchambuzi wa mpira, najua mpira unavyoenda, naweza nikakwambia hii ni mechi kama mechi zingine tu ambazo tunazishuhudiaga. Sasa wale ambao wanakuwa na mawazo tofauti ya kwamba huenda ikawa ni mechi rahisi kama ambavyo wao wanaamini, mimi najaribu tu kuambia kwamba mechi za Singida Black Stars na Yanga, ukiachana na jicho lile ambalo wengi wanaziona, lakini mimi waga naziangalia ni mechi ambazo zinakuwaga very tough sana, zinakuwaga tough kiasi ambacho huwezi ukasema labda ukatoa comment yoyote. Kwa hiyo mimi bado nasubiri na naamini itakuwa ni mechi nzuri ambayo inaenda kukutanisha wachezaji wazuri, ambapo Singida Black Stars sio kinyonge, wana wachezaji wengi wazuri, classic players, international players, lakini Yanga ndo usiseme kwa sasa hivi Tanzania favorite club ni Yanga. Favorite club ni Yanga kwa sababu ya vile ambavyo wanavifanya miaka miwili au misimu miwili consecutively, wanayafanya hayo na hakuna ambaye anapinga. Ilikuwa na Simba kidogo, lakini kwa sasa hivi Yanga katawala soka la Tanzania na unaweza ukamuita giant wa Tanzania kwa sasa hivi. So anaenda kukutana na mtu wake wa karibu sana hapa, namzungumzia Singida Black Stars. Ni mechi ambayo wengi tunaitazama kwa jicho la tatu kwamba tuone ni nani ambaye atamfuata Azam hatua ya fainali ambayo inaenda kuchezwa huko huko Zanzibar. Inaenda kuchezwa huko huko Zanzibar, Pemba. So itakuwa ni mechi nzuri sana, lakini kitu cha kufurahisha zaidi mbele ya mashabiki naamini na wapenzi wengi wa Yanga ni kumuona Depu akiwa jukwani akishuhudia timu yake mpya inavyocheza, na ukizingatia yeye ni striker ambaye amesajiliwa awe mbadala wa Andy Boyeli Bobwa au wengi wanamuita Tembo. Sasa wengi wataona ni jinsi gani ambavyo naye anaweza akaingia kwenye kikosi, lakini kwa ufupi tu, kwa mimi ninavyomjua Depu, huyu ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa sana. Tena uzuri ni kwamba si kwamba Yanga wao ndo wameamua kumsajili huyu mchezaji, rahasha, ila kocha ambaye yupo Yanga sasa hivi Pedro, yeye ndo amefanya kazi na huyu kijana na ndo alimpendekeza na amesisitiza, amepush kwa nguvu kubwa sana Depu aje acheze klabu ya Yanga. So ni bahati kwamba atakuja kukutana na kocha ambaye alishawahi kufanya naye kazi, anamjua vizuri, so anajua jinsi gani ya kumtumia. So mimi kwa upande wangu naamini Yanga wamepata mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji mzuri sana mwenye kiwango cha juu sana. So Yanga lazima wawe proud na hiki ambacho wamekifanya. Naona sasa hivi hata sajili ambazo zinafanyika Yanga ni sajili za mikakati sana, ni sajili ambazo huwezi ukabeza hata kidogo. So mimi nawapongeza sana, maana sajili nyingi ambazo walizifanya hapo nyuma ni kama zimeshindwa ku work out, na ndio maana wengi unaona wengine wanawatoa kwa mkopo, Lakini wengine ni kama wanaachana nao, ukizingatia na Yanga wana stock kubwa sana ya wachezaji wa kigeni, so ni lazima wapunguze ili waweze kuingiza. Ukiangalia upande wa wachezaji wa kigeni ambao wengine walikuwa pending na wanatarajia kuingia kwenye dirisha dogo, mojawapo ni Yao Yao Kouassi Attohoula. Huyu ni mchezaji mzuri sana ambaye hakuna timu ambayo inaweza ikatamani kutokuwa naye kwenye timu yake. So hata Yanga wenyewe walifanya hivyo pale ambapo alikuwa ameumia, walimtibu wakambakisha na akaendelea kula maisha Avic Town, na sasa hivi amepona, yuko fit. Mechi ya juzi ambao walikuwa wanacheza na TRA alicheza, hakuna mabadiliko makubwa zaidi, labda tuone kile ambacho kitaongezeka, kwa sababu yule ambaye tulimuona kipindi kile kabla hajaingia kwenye majeraha ndo huyu huyu ambaye juzi alikuwa anacheza, ana overlap, ni mchezaji ambaye anapenda kuingia ndani, lakini pia ni mchezaji ambaye kuchukua mpira mguuni mwake ni kazi. So huyu ni Yao Yao Attohoula yule yule ambaye tulikuwa tunamjua. So naamini pia ili litakuwa ni ingizo ambalo kwenye dirisha dogo lazima Yanga wamuingize, kwa sababu wana mechi nyingi za kimataifa. So wanahitaji kuwa na wachezaji wazuri, wachezaji ambao wana klasi ya juu, kitu ambacho kitaenda kuwasaidia kupambana na timu ambazo wanakutana nazo huko mbele. Na ukizingatia kwenye ratiba ya CAF ni kwamba Yanga wanaenda kukutana na Al Ahly kwenye mechi inayofuata. Wote mnajua mziki wa Al Ahly. Al Ahly wanahitaji pressure kubwa sana ili uweze kuwafunga, unatakiwa wa disturb sana. Sasa lazima uwe na wachezaji ambao ni professional, class ya juu, A class kabisa. So unaweza ukafanya kitu kama hicho. So ni mechi mbili ambazo Yanga watakuwa nazo na zote zitakuwa ni hot. Wataanzia ugenini, watacheza na Al Ahly, unaona wataanzia nyumbani, watacheza na Al Ahly, zeni watarudi ugenini tena kumalizana na Al Ahly hao hao. So ni mechi mbili ambazo Yanga wanahitaji pointi kama sio sita kati ya hizo mechi mbili, basi waambulie hata pointi 4, kwamba mechi moja washinde lakini nyingine wa draw. Kama sio basi waambulie hata pointi 3, kwamba wafungwe mechi moja lakini wahakikishe mechi ya pili wanaweza kushinda. So lazima usajili ufanyike. So mimi hata hizi kelele zinazoendelea za sijui rais kaenda wapi, sijui Yanga wanataka kumchukua nani, sishangai. Maana sasa hivi Yanga sasa hivi walipo wameshajiwekeza na wameshajua kabisa sisi ni timu ya namna gani, na ndio maana unayaona yote haya wanaoyafanya ni kwamba wameshajitambua kwamba wao ni timu kubwa kwa Afrika na wenyewe wanatakiwa kupambana vilivyo ili waweze kutoa ile wanaita competition kubwa kweli kweli. So kumsajili Depu ni mojawapo ya sajili ambazo mimi nazipongeza, kwa sababu kwanza huyu ni kijana ambaye anakuwa bado anaendelea kukua, miaka 25, young kabisa huyu. So anaendelea kujifunza mambo mengi sana, lakini atakutana na watu ambao pia wameshakuwa wakubwa na wameshaijua Yanga vizuri kabisa. Unapomzungumzia Pacome sasa hivi yeye ndo star boy wa ile timu ya Yanga. So dogo akija atajifunza mambo mengi sana. So Yanga mimi niwapongeze kwa huu usajili walioufanya. Mimi naamini ni usajili mzuri. So leo kwenye mechi yao ya usiku tutegemee kumuona Depu, lakini mimi naamini hata kuwa ni miongoni mwa kikosi, hata kama amefanya kazi na kocha ambaye yupo Yanga sasa hivi, kwa naamini atakuwa jukwani, lakini atakuwa anaangalia wenzake wanafanya nini na klabu ni mfumo gani inaenda nao, na inaweza ikamsaidia pia yeye kucope up mazingira na ajue ni jinsi gani ya kuweza kupambania namba kwenye klabu ya Yanga.